Na mambo vipi mwana burudani, mambo vipi mwana entertainment? Natumaini umekuwa na wiki poa sana, ikiwa leo ni tarehe 16 ya mwezi Julai mwaka 2025, na hichi kipindi ni kipindi cha Screenshot ambacho kinakuja kupitia Kajenjere TV. Langu jina mimi ni Jennifer. Sitakuwa peke yangu leo, nitakuwa na Mr. Pimbi, mzee wa fakti, akikupa uchambuzi mbalimbali na fakti zake mwenyewe. Kipindi cha Screenshot kinakuletea burudani na stori mbalimbali ambazo zimeweza kutrend ama kushika headlines mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Na Mr. Pimbi, mambo vipi?
Ah, mambo safi kabisa. Vipi hali?
Ah, safi. Wiki yako imeendaje?
Wiki imeenda vibaya kidogo. Tuna msiba wa mke wa mwimbaji mwanamuziki Mrisho Mpoto. Kwa hiyo wiki kidogo haijaenda sawa sawa.
Naam, sawa. Poleni sana, pole kwa ujumla, pole kwa taifa, kwa mashabiki wa Mrisho Mpoto, pole kwao. Tunaelewa Tanzania kuna au wasanii wetu wanakuaga na vipindi vyao ama niseme wanakuaga na upepo wao. Sasa kwa sasa hivi bwana, tuna huyu msanii wetu wa Dotto Magari, Dogo Rema, anajiita Dogo Rema. Ameachia vipande vya ngoma zake kadhaa ambazo zimekuwa zikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wamempokea kwa namna fulani hivi ya tofauti.
Kabisa.
Sasa sijui wewe kwa upande wako unamuongelea vipi, kwa sababu Dogo Rema amekuja hivi karibuni, watu wengi wamemjua hivi karibuni baada ya kuwa karibu na Dotto Magari. Lakini pia kuna wasanii ambao wanafanya vizuri lakini hawajapata, sijui niseme upendeleo ama mapokeo ambayo Dogo Rema ameyapata. Unalizungumziaje hili swala kwa upande wako?
Ya, kwanza mimi nitoe pongezi za dhati kabisa kwa Dogo Rema kwa sababu kwanza ameonyesha uthubutu, ukimuona unamuona kabisa ana kiu ya kufanikiwa. Na mimi kwanza kabla ya kutoa maoni yangu kuhusiana na Dogo Rema, nataka kwanza niwaeleze watu waelewe nini maana ya discipline ama discipline ya sanaa. Unajua kuna wanamuziki wengi sana, tuna kundi la wanamuziki wengi ambao wanashindwa kufikia malengo katika muziki wao kwa sababu ya nidhamu tu wanaikosa katika maisha wanayoishi. Kwa hiyo nidhamu ni kila kitu. Unaweza ukawa una kipaji kikubwa sana cha kuimba, cha kuigiza ama kipaji cha kucheza mpira, chochote kile, lakini kama hautazingatia nidhamu mbele yako na kuweka jitihada, basi kipaji chako kitayayuka. Tunao mifano bora, tuna mtu kama Q Chief, tuna mtu kama Ruby, tuna mtu kama Baraka The Prince. Hawa inasemekana wameanguka kimuziki kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu. Sasa nataka nije sasa kwa Dogo Rema. Rema ameonyesha kuwa na nidhamu ya hali ya juu kwa muda mfupi ambao tumemuona amemshikilia Dotto Magari, na unaona kila anachokifanya anafanya kila kitu ambacho Dotto Magari anakuwa anamuelekeza. Wasanii wengine kwa huu muda mfupi tu alivyopata haka ka umaarufu, tungeanza kuona anakuwa ni msumbufu, lakini unaona bado kijana anaendelea kuwa na nidhamu, na hata anapokutana na wanamuziki wakubwa nidhamu ya mtu utaiona pale. Yuko humble, yuko cool, hana mapepe, hawavai wasanii ovyo, anatulia. Kwa hiyo anaonyesha kuwa na nidhamu kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimpongeze kaka yangu Dotto Magari, rafiki yangu, nimwambie pongezi sana. Na mimi niliwahi kuongea siku moja nikasema huyu Dogo Rema atakuja kuwa mkubwa kuliko hata wanamuziki wenye vipaji vikubwa, kwa sababu muziki au talent is not about talent tu uliokuwa nayo. No, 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 ina include vitu vingi sana, namna ambavyo unakuwa humble kwa watu, namna ambavyo unajitokeza kwa watu, namna ambavyo hata mavazi yako, yani unahitaji uwe na kitu cha kipekee kwenye sanaa unayoifanya. Ukimwangalia Dogo Rema, kuna aina fulani ya mavazi ameya introduce yale, mwanzoni watu walikuwa wanamcheka kwamba ni mavazi gani haya, lakini sasa hizi watu wameanza kuyaelewa, na yeye anapita mule mule ambapo watu wameanza kupaelewa, ambapo mwanzo watu walikuwa wanamkandia haya ni mavazi gani ambayo Dogo Rema anavaa, lakini kama umechunguza kwa sasa hivi yamekuwa ni icon. Na mimi nataka niwaambie Dotto Magari pamoja na Dogo Rema, haya mavazi wayaite Dogo Rema. Yatafanya sana biashara. Sure, I'm telling you, itakuwa ni biashara kubwa sana na itamsaidia pia hata Dogo Rema kukua. Speaking about umesema Ametoa vipande tu vya nyimbo chache, lakini ghafla amepokelewa kwa mapokezi makubwa sana. Nadhani the way ambavyo ukiachilia mbali namna anavyoimba, ukiachilia mbali hilo, the way ambavyo anakuwa charming katika video zake ambazo zinapatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, the way ambavyo anacheza ni kama anacheza kizamani, lakini ndo anavyoondoka hivyo. Unajua siku hizi dunia haitaki utoke sana jasho, inataka uwe mbunifu wa kitu kidogo. Sasa ukiangalia Dogo Rema ameondoka, ameenda. As we are talking right now, saizi anajiandaa na show ya hii ya Billnass inaitwa Yes, Chuo kwa Chuo.
Chuo kwa Chuo.
Kwa hiyo kuna kundi kubwa la wanamuziki ambao wao ni wasanii wakubwa na ni wazuri, lakini hawajapata hii nafasi ambayo Dogo Rema ameipata kwa muda mfupi. So hii inatafsiri vitu vingi sana na inaonyesha, inafundisha pia vijana ambao wako mtaani ambao wanajichukulia poa. Mtu unaenda sehemu anakuambia we hujui kuimba, we huwezi kuimba. Don't give up, usikate tamaa. Hivyo hivyo ambavyo hujui kuimba unaweza ukatoka na ukaonekana unajua kuimba. Labda tuchukulie scenario ya kumfananisha Dogo Rema na Burna Boy. Burna Boy wakati anaanza kuimba, kwa historia niliyoipata mimi pale Nigeria, watu walikuwa wanamcheka kwa sababu ya ile sauti yake haivutii. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanamcheka, lakini ile sura la kijambazi la Burna Boy watu walikuwa wanamcheka sana. Sasa imagine vile ana pesa Burna Boy. Imagine wakati anajitafuta maisha bado magumu, muonekano wake ulikuwaje? Plus kile kisauti chake ambacho hakivutii, lakini yeye ameenda nacho mpaka kimekuwa ni mvuto mkubwa sana, umeelewa? So disadvantage kwako wewe unaweza ukaibadilisha ikawa advantage na ikakunufaisha vizuri sana. Ndio kitu ambacho nakiona Dogo Rema amekifanya, lakini pia kwa kusaidiwa na Dotto Magari. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kweli, waendelee kupush, watafika. Umeona amekutana na wanamuziki wengi, amekutana na Rayvanny, wameaidiana pia wataingia studio. Amekutana na Rich Mavoko, amekutana na Billnass na watu wengine, Stukizi producer mkubwa sana, ambayo inawezekana kuna wanamuziki wakubwa wanatamani kupata nafasi hata ya kukutana tu na Stukizi hawaipati, lakini Dogo Rema ameipata kwa haraka sana. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa yanaonyesha kwamba kumbe kipaji sio kitu pekee ambacho kinaweza kukufikisha sehemu. Sometimes unaweza usiwe na kipaji lakini ukawa na nidhamu juu ya kile kitu unachokifanya, nidhamu ya maisha, ukawa msikivu, ukawa mtulivu na ukafika kuliko mtu ambaye mwenye kipaji.
Okay, speaking of hatua ambayo Dogo Rema ameipiga mpaka hivi sasa, wewe hapo kama mzee wa fact MR. Pimbi, unamshauri nini Dogo Rema, maintain vitu gani ili aendelee kubaki kwenye headlines?
Mimi nadhani ni kitu cha msingi ni kuwa mbunifu. Awe mbunifu, aongeze ubunifu. Of course mpaka pale alipofikia ni ubunifu wa kutosha, lakini anapaswa kuongeza ubunifu kila siku, watu wasimuone anasheki tu vile vile, aongeze vitu vingine. Lakini pia sasa ni muda wa kuinvest sasa kwenye kuimba zaidi, kwa sababu hizi vitu vingine Watanzania wana tabia ya kwenda afu wakachoka. Kwa hiyo kabla hawaja kuchoka, make sure umefanya biashara yako vizuri. Sehemu nyingine ya kumaintain I think ni kuhakikisha anakuwa mtulivu, anamsikiliza kaka yake Dotto Magari, kwa sababu mpaka hapa alipofika Dotto Magari ametumia nguvu yake pia muda wake, pesa zake na vitu vingi sana. Kwa hiyo anapaswa kuendelea kumsikiliza, kumpa sikio lake Dotto Magari na kuwa mtulivu. Kwa kufanya hivyo, mi na imani tutamuona Dogo Rema akifika mbali kwenye mafanikio makubwa.
Hayo yalikuwa maelezo mafupi kuhusiana na Dogo Rema ambayo MR. Pimbi ameweza kutupatia. Okay, mtazamaji wangu, naomba uendelee kusubscribe kama bado ulikuwa hujashare, tunaomba uendelee kushare na watu wengine. Pia tunaomba komenti yako ili tujue na wewe una maoni gani kulingana na hichi kipaji ambacho Dogo Rema anacho. Pia usisahau kulike na kushare watu wengi zaidi waweze kupata.